Ni dhambi utaenda jehanamu. Haleluya, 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 haleluya! Ni habari hizi wengi hawapendi kuzisikia, lakini habari za Yesu ni lazima tuziseme. Iko siku utasema Bwana sikusikia, lakini ardhi ya Usagara itasema hapana, anadanganya. Yule mwinjilisti alisema ya kwamba tenda dhambi ataenda jehanamu, na anga hili la Mwanza litasema alisema habari hizi, hautajitetea. Kipindi hicho mambo yote ni peupe, mambo yote ni wazi, hakuna siri itafichika tena. Mtenda dhambi, dhambi zitakuwa wazi, sinema italetwa, aliye siri itaonyeshwa, aliyekunywa pombe itaonyeshwa, aliyejifanya mtakatifu. Dini zinaishia duniani, wanaenda mbinguni waliokombolewa tu, waliomkubali mwana wa Mungu aliye hai Yesu. Oh, sije ukasema na dini bora. Sikiliza nikwambie, dini yako itakufa na masengenyo. Nimemkubali Yesu aliye hai. Oh, si kama kwamba unanisikiliza, ikiwa unanisikia sema amen. Kama unaweza ukasema, unaweza ukasimama mahali ulipo, ukiweza sawa, ikiwa wewe sawa sawa, lakini ninaleta habari za Yesu aliye hai, sema amen. Biblia inaniambia wakati huu alikuwa mtu mmoja alikuwa tajiri sana ndani ya eneo lake, sijui nchi gani, maana Biblia haijanieleza, hainiambia alikuwa na utajiri kiasi gani, lakini Biblia inaniambia alikuwa ni tajiri mno na aliishi maisha yake kwa anasa. Sijui alikuwa na magari mangapi, mimi sijui wala haijalishi. Biblia haijasema Biblia kwa sababu alikuwa na anasa. Alioa wanawake wangapi, sio biashara yangu hiyo. Ninachokijua ile tajiri, Biblia inasema kumwamini Yesu kama vile wewe uamini Yesu, unahubiri Injili unaikataa, iko siku utajuta mama, iko siku utajuta baba. Usikatae Injili, usikatae Injili ya Yesu aliye hai, usikatae Injili, usikatae Injili. Biblia inaniambia mtu yule akaishi maisha ya anasa, akijua uzima wake ni kwa vitu alivyo navyo. Biblia inaniambia uzima wako si wingi wa vitu vyako, wala uzima wako sio magari yako, wala uzima wako sio kazi yako, kazi zinaisha ukafukuzwa, wala uzima wako sio wingi wa wanawake, wala uzima wako sio idadi ya marafiki. Uzima wako ni kuwa ndani ya Yesu aliye hai, ukasema Yesu nakupenda. Biblia inasema tena alikuwepo na maskini mmoja, jina lake ni Lazaro. Yule alikuwa ni maskini wa kuhurumiwa, hakuwa na ndugu, hakuwa na baba na jirani. Watu tu walimsaidia, wakampeleka kwenye lango la yule tajiri mahali pale, wakawa wanamketisha pale. Anatamani hata chakula anatamani kula makombe pale mezani pa tajiri, lakini habari njema ni kwamba yule tajiri alikuwa na Yesu ndani yake. Ikafika siku yule maskini akafa, alikuwa na Yesu. Malaika wakaja wakamchukua, wakamketisha kifuani pa Ibrahim baba yetu, wakamketisha kifuani pa Ibrahim baba yetu. Unajua siku alikwenda, sijui maskini alihubiri, tajiri aliugua, akaenda labda hospitali Bugando ikashindikana, akaenda sijui Muhimbili ikashindikana, wakapeleka na India ikashindikana. Unajua matajiri wana viburi kwa sababu ya pesa zao, hawamwamini Yesu aliye hai. Tajiri bora ni aliye ndani ya Yesu, tajiri bora ni mwenye Yesu, tajiri bora ni aliyeokoka. Kwa kiburi chao yule tajiri akafa. Biblia inaniambia akafa, sema akafa, sema tajiri akafa. Baada ya tajiri kufa, Biblia inaniambia kaenda jehanamu ya moto. Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo, sauti ikasika ikasema, andika, heri wafu katika Bwana tangu sasa, wapumzike kwa amani baada ya taabu yao. Mwenye dhambi apumzike. Unapata shida duniani na dhambi zako, na mbinguni hakuna pumziko. Mwenye dhambi apumzike mbinguni. Yule tajiri akashuka jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto ni mbaya. Mwenye dhambi jehanamu inasubiria, jehanamu inamngoja mzinzi, jehanamu inamngoja mchawi anayemsikiza hataki na kutubu jioni ya leo. Jehanamu inakungoja weka hapa. Ikiwa unasikia habari hizi, usalama wako ni kwa Yesu tu basi, hakuna kingine, wala hahitaji jitetee. Kimbia kwa Yesu, weka hapa, kimbia kwa Yesu mama mwenye chuki, kimbia kwa Yesu mama mwenye chuki ndani yako, usiyependa watu. Ukimwona mtu anapita unasema afe tu. Nisikilize, jehanamu ile ni mbaya. Tajiri anasema, oh, mimi nateseka sana, baba yangu Ibrahimu, mtume Lazaro ashuke duniani, mtume Lazaro aniletee angalau maji.